Na wallahi, amali itakaokufanya uwe mjeuri mbele ya watu ni mbovu kushinda amali mbovu itakaokufanya uwe mnyenyekevu mbele ya Allah. Unanifahamu sijui? Yaani mtu anayemkosea Mungu kisha anajiona duni, anajidhalilisha kwa Mungu ni bora kushinda mtu anayemtii Mungu kisha anajiona yeye ndo bora kushinda watu wengine. Said ibn Jubair anaongea maneno mazuri. Said ibn Jubair anasema, inna ar-rajula la ya'malu al-hasanata fayadkhulu biha an-nar wa inna ar-rajula la ya'malu as-sayyi'ata fayadkhulu biha al-janna. Mtu anaweza fanya mazuri na mazuri yake yakamuingiza motoni, na mwingine anaweza fanya mabaya na mabaya yake yakamuingiza peponi. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah, wallahu musta'anu alayhi tuklan. Inakuwaje mtu afanya mazuri yuingia motoni na huyo afanya mabaya yuingia peponi? Maulama tafsiri asema yule anayefanya mazuri anaona thamani ya mazuri yake mpaka anawadharau wanaomkosea Mungu, anajiona yeye ni bora zaidi, mazuri yake ni kwa sababu yeye kuingia motoni. Na mwingine anafanya maovu, yale maovu yanamfanya awe mnyenyekevu mbele ya Allah kwa kujiona yeye ni mtu duni, na hiyo inatosheleza yeye kumuingiza wapi? Peponi. Hadithi sahihi, hadithi sahihi. Watu wawili marafiki, mmoja mwasi Mungu, mmoja mtii Mungu. Yule anayemtii Mungu amnasiua na mwasi Mungu, wacha kumwasi Allah. Yule anayemwasi Mungu anamwambia utrukni baini wa baina rabbi, niache mimi na Mola wangu, wacha kuingilia. Inasonga inasonga mpaka mwisho asema wallahi lan yaghfira Allahu lak. Yuapa Mungu amwambia yule mtu, Allah hawezi kukusamehe wewe. Huyo mtii Mungu na huyo mwasi. Kisha wakifa, Allah tabaraka wa taala anayemwasi Mungu anamuingiza peponi, aliyemtii Mungu anamuingiza motoni. Kisha asema man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulani, ni nani anaapa Mungu juu yangu kwamba mimi siwezi msamehe fulani? Saa hii nimemsamehe yeye, ingie peponi. Wewe unayemkatiza tamaa huyo mtu na rehema yangu, nenda motoni. Tumefahamiana?
MBTV, dira ya maisha yako.